Nimekuja hapa beach kwa ajili ya kupiga story na wanangu sana kuhusu mahusiano. E bwana, sasa nimekuja kuchonga na mabraza wangu. Hawa ni mabraza wangu. Bwana, mambo vipi?
Sasa mambo vipi?
Safi. Naitwa Natasha De La Cruz.
Uko poa?
Sijui unaitwa nani?
Unaitwa nani?
Naitwa Natasha De La Cruz. Ukipenda niite Natasha
Ah, hilo jina la Kiingereza dada.
kutoka T Talent TV.
Aha, karibu.
Asante. Unaitwa nani?
Naitwa Otto Libula.
Bwana anaitwa Otoni Ribula.
Libula.
Kaka nawe unaitwa nani?
Mimi naitwa Omari Hamza Kabogo.
Unaitwa Omari Hamza. Kaka, haya, mpo mazingira ya beach, ndio mazingira mnayoyapendelea au ni leo tu ndio mmeamua?
Sasa ni mazingira ambayo kidogo tunakuja kurefresh mind, si ndio? Kulingana na leo ni weekend. Alafu kingine naweza kusema kwa siku ya leo japo sina vitega uchumi, ilikuwa ni siku yangu ya kuzaliwa. Nitegemea kuwa kidogo na shamla shamla, lakini nimejitoa mwenyewe.
Bwana, leo kaka yetu ni B-day yake, ameamua kuja beach, amekosa wa kusherekea nao, ameamua kuja beach asherekee mwenyewe na rafiki yake, sijui ni ndugu yake. Bwana, una mahusiano?
Asema mahusiano nilikuwa nayo, lakini dada, mahusiano tusiyazungumzie hayo, ni kizungumkuti.
Hamna bwana. Mahusiano mbona ni kitu poa sana.
Hapana, mahusiano ni kitu poa kwa watu wanapendana nao, au ukipata mtu sahihi, sawa. Sio kila mahusiano yanaweza kuwa yako poa au yakawa kitu poa jinsi unavyofikiria wewe, sawa.
Bwana, huyu mahusiano anaongelea negative. Mahusiano kwake ni kitu ambacho hataki hata kukizungumzia kwa kuwa sijui ametendwa. Umetendwa kwa staili gani?
Ndugu yangu, da, hapo ni mambo marefu, hata ukisema uyahadisie, yani hapo watu wote inabidi wakusanye waje wasikilize kikao hiki. Umeona?
Mwanamke ambao ulikuwa na date naye ni mtoto wa 2000 au ni 90 kushuka chini?
Bora angekuwa hata wa 90. Ile kidogo angenilea hata kunilea. Ni watoto 2000 mama. Watoto 2000 ni changamoto. Ni wa moto. Acha.
Jamani, watoto wa 2000 kama tunasikilizana tupunguze huu moto, maana watu wanalalamika. Watoto wa 2000 tupunguze moto. Kaka, hapo una mahusiano?
Ah, hilo gumu sana hilo. Mahusiano ninayo.
Mbona umeanza kusema gumu afu unayo? Kwa nini yani?
Nimependa tu kusema.
Mahusiano yako labda upo kwenye ndoa au una date tu?
Sijakuwa kwenye ndoa, ndo natarajia.
Ndio unatarajia uwe kwenye ndoa.
Ndo natarajia kuingia kwenye ndoa.
Inaonekana mahusiano yako yako serious sana eh?
Serious, really serious sasa. Kwa sababu tumechoka na watoto wa 2000.
Kwani mwanamke una date naye ni 90 kushuka chini au ni 2000?
Ndio yale yale sasa ni wa 2000.
Watoto wa 2000? Kaka, ni changamoto zipi unazopitia kwenye mahusiano yako?
Kwa huo muda sijaona changamoto yoyote.
Wewe na mwenzio mko fresh kabisa.
Yaani nikiongea kuna changamoto nitakuwa nimekosea. Nimefurahi na yeye akafurahi. Yaani tumefurahia si wote sasa. Maana yake ameridhika na mimi nikaridhika. Ndio tunataka tuingie kwenye maisha ya ndoa sasa.
Unamshaurije huyu ndugu yako anayozungumzia negative ya mahusiano?
Yeye ana maamuzi yake. Yeye kwa sababu alishaumizwa na yeye kuumizwa kwake na kufahamu ni ndugu.
Kwa hiyo mmekutana watu wawili wenye hisia tofauti juu ya mahusiano.
Yes, kwa sababu yeye anafanya kitu anapenda yeye na mimi nafanya kitu napenda mimi. Yeye ametangulia akaingia kwenye mahusiano, mahusiano yake amemshinda. Ndio na mimi nataka niangalie nikajaribu. Je, hawa mahusiano wanasema ni ya ukweli?
Bwana, hapa kuna watu wawili wanaozungumzia vitu tofauti. Huyu unavyomuona anazungumzia negative ya mahusiano, lakini yule anaenjoy mahusiano, lakini wamekaa meza moja aisee. Yaani hapa ni kitu kinashangaza sana. Kaka, hivi unataka kurudia tena ujaribu mahusiano au ndo kuisha?
Naam. Kwa muda huu ningetamani kujaribu mahusiano kwa sababu ama yenyewe bila kuwa na mahusiano unaweza kufa kihoro.
Nikiangalia mimi hapa beach kuna watoto wakali wengi sana, watoto wazuri wamenyooka. Jicho lako limetazama pia?
Mimi sijawaona, labda nimekuona wewe.
Jamani. Mimi kwanza nicheke. Kaniona mimi mwenyewe. Kwa hiyo nyuma ya kamera msijiulize kuna nini.
Ndio hivyo.
Kabisa kabisa. Au wengine sijawaona, labda wewe kidogo utakuwa kidogo na kamua kidogo ambao kana huruma kuliko hao wengine.
Shukrani sana kaka zangu, nimefurahi kufanya interview na nyie.